Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe, ndugu mpendwa mtazamaji pia na mfuatiliaji wa chaneli ya Kanisa la Saa 11. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Napenda kukusalimia kupitia kwa jina takatifu, jina la Mwokozi wetu Bwana Yesu Kristo. Napenda kukukaribisha tena katika masaa ya jioni tunapoendelea na masomo yetu ya kila siku. Leo tukiwa tuna somo zuri sana lenye ujumbe unaosema lihubiri neno. Basi kama mimi mwenyekiti katika kipindi hiki, napenda nikukaribishe uweze kuambatana pamoja nasi kwa ajili ya kujifunza ujumbe huu. Tuyachunguze maandiko, tujue hili somo limebeba nini kusudi liweze kutusaidia mimi na wewe kwa ajili ya kuelekea wokovu wetu wa kila siku. Basi utakuwa nami mwenyekiti, naitwa Alpha Elia, tutakuwa naye mwalimu Elias Kimamule, ndiye atakayekuwa mnenaji mkuu. Kabla ya kuendelea, tujikabidhi miguuni pa Mungu kwa ombi. Mwalimu atatuletea ombi. Baada ya ombi tutaanza somo letu. Karibuni sana.
Yeah. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru sana Baba kwa ajili ya uhai tulio nao na pia kwa ajili ya kazi ambayo umetupatia. Basi tupo hapa kwa ajili ya kutekeleza mapenzi yako. Baba, tunaomba sasa tutumie kama upendavyo, maana sisi ni vyombo mikononi mwako. Tupatie Roho wako Mtakatifu ili tukafanye yale ambayo yakupendezayo. Baba, bariki somo hili. Roho Mtakatifu atutembelee, awatembelee wasikilizaji na watazamaji ili sote kwa pamoja tuweze kunufaika. Tunaomba uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amina.
Amina.
Wapendwa, Bwana apewe sifa sana, kwa sababu yeye ndiye anayeturuzuku kila kitu.
Amina.
Ametuumba, ametuweka duniani kwa kusudi maalum. Basi kama mwenyekiti wangu alivyotangulia kusema, tunawakaribisha wasikilizaji wetu na watazamaji katika fundisho la pekee. Mafundisho yote ni ya pekee, lakini pia hili la leo ni fundisho la pekee vile vile, na lenye kichwa kinachosema kwamba lihubiri neno.
Kuhubiri neno sio maneno. Tunapaswa kulihubiri neno. Lakini fundisho hili pia limejengwa katika kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura ya 4 na fungu la 2. Hebu nimwombe mwenyekiti wetu aweze kutusomea. Karibu mwenyekiti.
Timotheo wa pili
sura ya 4 na fungu la 2.
Naam, inasema lihubiri neno uwe tayari.
ndio, Lihubiri neno Uwe tayari.
uwe tayari. Wakati ukufaao na wakati usiokufaa.
Wakati ukufaao na wakati usiokufaa.
Karipia, kemea, na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
karipia, kemea Kwa kuonya na uvumilivu wote wa mafundisho. Bwana pewe sifa sana.
Amina.
Tunapozungumzia neno basi tunamaanisha nini? Lakini tunaweza tukajiuliza maswali haya. Neno ni nini? Haya maswali ni ya msingi sana. Neno ni nini? Neno ni nini? Na vile vile tunaweza tukajiuliza kwamba hilo neno tutalihubirije, na kwa wakati gani na wapi? Kwa kujibu haya maswali basi takuwa fundisho letu limeeleweka vizuri. Takuwa fundisho letu limeeleweka vizuri. Sasa tunaona neno ni nini. Hebu tufungue kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza. Injili ya Yohana sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Mwenyekiti wangu.
Inasema hapo mwanzo kulikuwako neno.
ndio, Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Naye neno alikuwako kwa Mungu.
Naye neno alikuwako kwa Mungu.
Naye neno alikuwa Mungu.
Naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo neno ni Mungu. Na Mungu hawezi kupishana na neno lake. Yeye ni neno na bado ni Mungu yule yule. Kwa hiyo sio vitu viwili tofauti, ni Mungu yule yule. Na vile vile tumejiuliza kwamba tutalihubirije basi hilo neno, si ndio? Tutalihubirije hilo neno? Biblia inatuambia kwamba tunapaswa kulihubiri neno kwa kufuata usahihi wake. Paulo alipokuwa anazungumza na Timotheo alimwambia kwamba lihubiri neno. Kwanza ujikubali kwamba umetumwa na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu za kufanyaje, za kutahayari. Ukilihubiri neno kwa usahihi, ina maana bila kuchanganya mambo ya ulimwengu na neno. Neno linapaswa lihubiriwe kwa usahihi wake na kuliishi vile vile. Bwana pewe sifa sana.
Amina.
Tunahitaji kulihubiri kwa usahihi na kuliishi. Huo ndio uthibitisho wa kweli wa neno. Na pia tumejiuliza kwamba ni kwa wakati gani. Maandiko yametuambia yenyewe kwamba tuwe tayari wakati unaofaa na wakati Usiofaa.
usiofaa.
Kwa hiyo mhubiri wa neno analihubiri neno wakati unaofaa na wakati usiofaa. Wakati wa adhuhu, wakati wa mchana hata wakati wa usiku, wakati wa mchana hata wakati wa hali ya hewa mbaya, tuko Tunapaswa kuwa kazini wakati wote. Ni kama vile askari mpambanaji anapokuwa vitani, anafanya kazi wakati wote unaofaa na wakati usiofaa. Kuna wakati mwingine unaweza ukajisikia kana kwamba nimebanwa, lakini katika kazi yetu hakuna kitu cha namna hiyo, hakuna kubanwa. Na wapi, mahali popote pale napaswa kulihubiri neno la Mungu. Bwana apewe sifa sana.
Amina.
Yeah. Kuna mambo ambayo mhubiri wa neno anapaswa kuyaangalia. Kwa mfano katika kitabu cha Isaya tutalisoma hilo fungu baada ya kusema haya. Katika kitabu cha Isaya kuna maneno hapa ambayo yanazungumzwa ambayo mhubiri anapaswa kujiangalia, asijihusishe katika mambo haya. Isaya 8 fungu la 12 inasema hivi.
Inasema,
Ndiyo,
msiseme
msiseme ndiyo,
ni fitina katika habari za mambo yote ambayo watu hawa watasema ni fitina, msihofu kwa hofu yao, wala msiogope.
ndiyo. Asante sana. Kweli ni fitina. Unajua, mtu anayelihubiri neno la Mungu hapaswi kuangalia au kujihusisha na mambo ya fitina katika kila jambo. Matukio mengine huwa ni kwa ajili ya kujifunza na kupata uzoefu katika pambano. Inapoharibika jambo, mhubiri wa neno anapaswa kusonga mbele na kukabiliana na kuweza kuweka mambo yote vizuri. Asiseme kwamba hapa kuna mkono wa mtu hapa, hii ni fitina tu, wananifitini. Mtumishi wa Mungu hapaswi kujihusisha na mambo ya fitina. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amina.
Mambo madogo madogo ya kufitiniana fitiana, yaani mtumishi wa Mungu anayelihubiri neno hapaswi kujiingiza katika mambo hayo. Yeye anapaswa kusonga mbele, kulihubiri neno na kuliishi, na kutokufuatilia vitu ambavyo vinaweza vikachangia kushindwa kusonga mbele katika ujumbe wake. Kama nilivyosema kwamba tuko katika mapambano, tuko katika mapambano, tuko vitani, na vita yetu sio ya maneno tu au ya mtutu. Vita yetu ni ya kiroho, inahitaji silaha za kiroho. Na silaha hizo ni maombi. Hebu tusome katika Waefeso 6 fungu la 10, tuanzie fungu la 10 pale. Muone kwamba tunapambana na vitu gani katika maisha yetu ya kazi, tunapambana na vitu gani?
Waefeso 6:10 nasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Ndiyo, ndiyo,
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
kweli kweli kweli. Kwa hiyo hebu endelea kidogo.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Asante sana. Juu ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Wa roho.
Hebu endelea.
Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
Ndiyo. Aha. Ndiyo.
Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani.
Ndiyo. Asante sana. Yaani hizo silaha ndizo za kupambania: maombi, kusoma neno la Mungu, Hizo ndizo silaha zetu na tunapaswa kuzitumia hizo silaha. Pasipo kuzitumia hizo silaha basi ushindi wetu utakuwa uko matatani. Kwa hivyo tunaona kwamba katika kazi yetu, jambo la pili, katika kazi yetu ya kuhubiri ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Ujumbe wa malaika wa kwanza, lazima tujue kwamba tunaishi wakati wa hukumu ya Mungu. Katika hukumu hii lazima kujua amri za Mungu zinasemaje, kwa sababu ndiyo msingi wa hukumu ya Mungu. Ujumbe ule wa malaika watatu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imefanyaje?
Imekuja.
Inakuja. Kwa hiyo tuko katika hukumu ya Mungu, na katika hukumu yoyote ile amri zinahusika sana. Kwa hivyo lazima tuzifahamu amri za Mungu na tujue jinsi ya kuziishi. Tujue jinsi ya kufanyaje?
Kuziishi.
Ya kuziishi. Maana ni wakati wa hukumu. Watu hawamjali Mungu, watu wanamdharau Mungu. Kwa hiyo mambo yetu yote yanapitishwa katika hukumu, na hiyo hukumu siwezi kujua kwamba itakuwaje. Kila mmoja anapaswa kujiuliza kwamba mwisho wa hukumu hii itakuwaje. Mungu atusaidie.
Amina.
Hata sasa tunapoishi, tunaishi hukumu ya Mungu ikiwa inapita mbele yetu pasipo sisi kujitambua kwamba tuko mahakamani. Jambo la tatu katika ujumbe huu wa malaika watatu, ni katika hukumu hii hatupaswi kuwa dharau wala kuwaogopa adui zetu. Naomba unisikilize vizuri sana hapa. Hatupaswi kuwadharau wala kuwaogopa adui zetu. Katika kitabu cha Isaya hiyo hiyo sura ile ya 8 kuna kitu pale tulisoma. Hebu tukirudie tena. Hebu tukirudie tena kitu hicho. Isaya ile 8, Isaya 8 ile fungu la ngapi lile? La 12. Hebu turudi pale tena, mtumishi wa Mungu.
Inasema, msiseme ni fitina, katika habari za mambo yote,
msiseme ni fitina katika habari za mambo yote
ambayo watu hawa watasema,
ambayo watu hawa watasema ni fitina.
ni fitina, Msihofu kwa hofu yao,
msihofu kwa hofu yao, wala msiogope.
wala msiogope,
Yaani adui usimdharau. Unaona? Kwa sababu ni adui yako. Hapana. Kitu kitakachoweza kuondoa uadui kati yako na yeye ni upendo. Pale unapompenda adui, si ndivyo?
Ndio.
Neno la Mungu limesema hivi katika Mathayo 5, sijui fungu la ngapi pale, anasema kwamba wapendeni adui zenu, si ndio? Wapendeni adui zenu. Hakuna kitu kingine kitakachoweza kusawazisha na kuleta umoja isipokuwa ni kumpenda yule ambaye amekutendea vibaya. Si tumeambiwa kwamba msilipe ovu kwa ovu, si ndio? Kumpenda adui haimaanishi kwamba unapenda yale makosa aliyoyafanya, hapana. Lakini unampenda yeye, unaichukia dhambi aliyoifanya. Lakini hata hivyo bado tusiogope kuambia ukweli kwamba pamoja na haya lakini katika hili hukufanya vizuri, si ndio?
Ndio.
Tusiogope kuambia watu ukweli.
Mtu mwingine anaweza akawa anaficha ukweli kwa sababu tu ya kuhofia kwamba nikiongea nitavunja urafiki. Sasa wewe una hofu utunze urafiki na binadamu, lakini umkosee Mungu. Tuwapende, lakini tuwaambie ukweli hata kama itatugharimu. Tuko sawa sawa?
Ndio.
Maana Mungu anasema hivi katika kitabu cha Ezekieli sura ya 3 fungu lile la 18. Hebu mwenyekiti wangu twende pale. Ezekieli 3:18.
Inasema, nimwambiapo mtu mbaya hakika utakufa, wewe usimpe maonyo, wala husemi na huyo mtu mbaya ili kumonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako.
Ndiyo. Kweli kabisa. Haya, umeogopa kumwambia ukweli, Yule mtu anaangamia kwa uhakika, si ndio? Na atakapoangamia wewe hutapona pia. Hutapona, ijapokuwa hukufanya kosa kama alilolifanya, lakini bado wewe utaangamia kwa sababu ya kukosa kumwambia nini?
Kosa lake.
Kwa sababu ya kukosa kumwambia kosa lake. Kwa hiyo hata wewe pia hutapona. Kwa hiyo ni vizuri ukamwambia mtu kosa lake, lakini pia kwa kuzingatia taratibu za maonyo. Lazima katika kuonya kwetu lazima tuwe na busara, upendo utangulie katika maonyo. Bwana pewe sifa sana.
Amina.
Na heshima kwa yule mtu unayemwonya, usije ukamdhararisha na kumuondolea utu wake au kumvunjia utu wake. Kumvunjia utu wake namna gani? Ni kama kusema kwa kuonyesha dharau, maana tumesema kwamba wa maadui zetu tusiwaonyeshe dharau, sio? Ongea lugha ya kumjenga yule mtu, sio ya kumdharau kwamba wewe bwana si hivi na hivi na hivi na hapana. Lazima tuonyeshe kwanza upendo utangulie. Unajua upendo ni kama mafuta ambayo yanalainisha kila kitu ambacho hakiendi vizuri. Mtu unapomwonyesha upendo, basi hata katika kile ambacho unamwambia atakusikiliza na atakuona kwamba ni rafiki ambaye unahurumia na unathamini maisha yake. Hivyo ndivyo ilivyo katika kazi yetu ya kulihubiri neno. Ni kazi kubwa tumeitwa, lakini tunapaswa kumtanguliza yeye na tunapaswa kutanguliza upendo, kuonyesha upendo, sio dharau. Ninakumbuka kazi ya Yesu Kristo kwa yule mama, unamkumbuka mwinjilisti, yule mama kahaba yule ambaye, acha yule wa kisimani, yule ambaye alikamatwa, walimleta
Kwa kisimani, alikuwa mzinzi
Wayahudi kwa Yesu ili tu wamjaribu Yesu. Wanamwambia kwamba huyu mama tumemkamata alikuwa anazini, maana kuzini ni mbaya, si ndio? Na ilionekana kwamba basi huyu mama ametenda dhambi kuliko wote.
wote.
Sasa walipomfikisha kwa Yesu walijua kwamba wamemfikisha kwa hakimu, hatapona yule mama. Sasa hebu mfuatilie Yesu katika hukumu ile. Kitu cha kwanza, aliheshimu utu wa yule mama. Baada ya kumshitaki kwa mambo mengi, alafu Yesu aliinama chini. Biblia inasema kwamba akaandika chini, sijui aliandika maneno gani, Lakini aliandika dhambi za wale waliomleta wote, na alipoinuka na kuwaambia kwamba basi ambaye hajatenda dhambi awe mtu wa kwanza kumhukumu huyu mama. Mambo yalikuwaje? Kwanza alistahi utu wa huyu mtenda dhambi. Hakutaka kumwaibisha na kumwambia ha, huyu ndiye aliyefanya moja mbili. Hapana, akatunza utu wake, na baada ya kuliuliza lile swali, wale watu waliyemleta walijikuta kwamba wao ni wadhambi na wengine pengine zaidi ya yule mama waliyemleta. Sasa wakaanza kujiona na kuona kwamba sasa itakapofikia hatua yangu ya kuulizwa, hapa ndipo itakuwa shikapata. Wakaanza kutoka mmoja mmoja, na baadaye akajikuta yule mama peke yake na Yesu. Yesu anamuuliza kwamba adui zako waliokushtaki wako wapi? Anasema Bwana, sijui walikoenda. Akasema basi, unajua sasa pale Yesu ndiye mwenye haki tu amebaki, si ndio? Angeweza kumwambia au kukata kesi ya yule mama, lakini Yesu akamwambia kwamba mimi nami sitakuhukumu, si ndio? Lakini enenda zako ukafanyeje? Enenda zako usirudie tena dhambi hiyo, lisije neno baya likafanyaje?
Likakupata zaidi ya hilo.
Likakupata zaidi ya hilo. Bwana pewe sifa sana.
Amina.
Kwa hiyo pale Yesu alionyesha upendo, si kama jaji, lakini bado alikuwa na uwezo wa kuweza kumhukumu yule mama, si ndio? Maana ni ndiye alikuwa jaji pekee. Lakini hakuweza kufanya jambo lolote. Kwa hiyo Mungu wetu atusaidie katika kazi hii. Siyo kazi nyepesi kama tunavyodhani, lakini tunahitaji busara, busara ya kutoka mbinguni kama ile ambayo Sulemani alikuwa amepewa. Bwana pewe sifa. Si mnaikumbuka watu wa Mungu, wasikilizaji wetu, si mnaikumbuka? Sulemani alipoletewa kesi ya akina mama ambao walikuwa wamezaa pamoja, alafu mmoja akamlalia mtoto wake usiku akafa, akadai kuchukua mtoto wa mwenzake, akamchukua mtoto wa mwenzake. Mwenzake alipoamka kuangalia kwamba mtoto wangu mbona hayupo, alipoenda kumwangalia akakuta yuko kifuani mwa mwenzake. Kesi hiyo ilikuwa ni ngumu, kwa sababu walipofika mbele ya Sulemani, kila mtu alikuwa anasema kwamba mtoto huyu ndiye wangu, huyu siye wake, na huyu anasema hivyo hivyo. Ilihitaji hekima kuweza kujua kwamba ni nani anayesema kweli, lakini Sulemani alikuwa anaongozwa na Roho wa Mungu, sio?
Ndio.
Kwa sababu alikuwa amepewa hekima jinsi ya kujua kuamua matatizo, na akayaamua kwa busara ambayo mtu yeyote alikuwa hajawahi kufanya hivyo kama Sulemani alivyofanya. Na mwishoni mambo yakajulikana wazi kwamba mtoto alikuwa ni wa nani. Kwa hiyo kama watumishi wa Mungu, wakati mwingine tutajikuta tunalazimika kutatua kesi za watu, matatizo ya watu. Hebu tumuombe Mungu namna ya kukabiliana nao, lakini kabisa tusije sisi tukawa ndiye sababu ya hizo shida zinazoendelea katika jamii au katika familia. Neno wanasema kwamba umbea. Unajua umbea hauangalii sifa, hauangalii cheo. Mtu anaweza kuwa mbea hata kiongozi, si ndio?
Ndio.
Akafanya umbea. Kwa hiyo tusijihusishe kama ni wapeleka neno.
Tusijihusishe katika fitina, katika mambo yote ya umbea, unafiki na kujaribu kuchukua mambo ya watu. Hapana, wewe ni mhubiri wa neno. Kazi yako wewe ni kuhubiri nini? Ni kuhubiri neno la Mungu.
Neno.
Basi Bwana pewe sifa sana.
Amina.
Kazi yetu ni ngumu, tunahitaji msaada kutoka kwa Mungu. Labda nitue kidogo hapo, inawezekana mwenyekiti wangu una kitu cha kuzungumza, maana tunajifunza. Karibu kama una neno la kusema.
Hapana.
Aha. Basi mpaka hapo somo letu litaendelea, lakini hebu tutue hapo ili kusudi tuweze kutafakari, hata na ninyi huko mnaotusikiliza, kama mna maoni basi juu ya fundisho hili tunakaribisha maoni na hata maswali pia. Basi kwa leo tungependa fundisho letu liishie pale na Mungu aweze kutubariki. Lakini cha msingi ambacho tumejifunza katika somo hili ni kwamba tunayo kazi ya kupeleka nini?
Neno.
Neno. Na katika kulipeleka neno, tulihubiri neno kwa wakati unaofaa na wakati usiotufaa.
Fa.
Tuzingatie kama wahubiri wa neno, tusijiingize katika matatizo ambayo hayatuhusu. Tusimame kama Yesu alivyosimama, tuwasaidie watu katika nyanja mbalimbali za maisha. Sisi tuwe ndio ufumbuzi wa matatizo walio nayo, tusiwe sisi ndio chanzo cha matatizo katika familia au katika jamii na kadhalika. Kazi yetu ni kupeleka neno. Bwana apewe sifa sana.
Amina.
Mungu awabariki wasikilizaji wetu, na tutaendelea kuwa pamoja nanyi kwa kipindi kingine tena. Ni ombi langu katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Amina. Mpendwa mtazamaji pia na mfuatiliaji, hapa ndipo tunapofikia mwisho wa somo letu, lakini sio mwisho wa kujifunza wala sio mwisho wa kuacha kufuatilia chaneli hii. Karibu katika siku zingine, siku zote ambazo tuko hapa tukiwa na nyie kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Mungu awasaidie sana, Mungu atusaidie sana tunapoendelea kulisoma neno la Mungu na kulisikiliza pia, likapate kutubadilisha kwanza sisi, likapate pia, likishatubadilisha sisi, wengine waweze kujifunza kupitia kwetu. Tukalihubiri neno, tulisome neno, tuliishi neno na tuenende sawasawa na hilo neno.
Tuliishi.
Mjumbe ana ujumbe na anahubiri ujumbe na pia anafanana na ujumbe na bado anauishi ujumbe. Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Amina.
Amina.
Tutafunga kipindi chetu kwa ombi. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa ajili ya wema wako. Asante kwa ajili ya upendo wako. Asante kwa ajili ya baraka zako Bwana. Tunakusihi tunapoendelea kulihubiri neno lako Bwana katika ulimwengu huu kama ilivyo wajibu wetu. Tunakusihi utushike mkono na utuongoze. Utupe maarifa na hekima itokayo kwako Bwana. Kazi yetu iwe ni kufanya kazi yako tu. Mambo mengine ya hapa ulimwenguni sisi siyo ya kwetu. Tusijishughulishe nayo, wala yasiweze kupata nafasi katika akili zetu wala katika mioyo yetu Bwana. Tunakusihi utusaidie, tunakusihi utuongoze Bwana. Pia na wafuatiliaji wanapoendelea kufuatilia mahubiri haya, Bwana, ukazidi kuwabariki, ukazidi kuwaimarisha kiafya na kiroho, pia yakaweze kutubadilisha na kutujenga sawasawa na neno lako. Lengo letu kuu hasa ni kuacha dhambi. Maandiko yako yanasema Kuweni watakatifu kama mimi Mungu nilivyo mtakatifu. Lakini Bwana, huo utakatifu pasipo wewe sisi hatuwezi. Tunakusihi utuongoze, ututie nguvu kupitia uzima wa Kristo aliyouacha kwa ajili yetu, kusudi mimi na huyu na yule tupate kuurithi kwa ajili ya uzima wa milele. Utuongoze, utusaidie tunapoendelea kuleta masomo haya ya kila siku Bwana, ukazidi kuyasambaza kwa namna ya pekee sana, watu wakazidi kuyapokea na yakaweze kuwabadilisha kiroho. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu, asante kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye upendo na unafanya kazi kwa uaminifu pasipo ubaguzi. Tunakuja mbele zako tukiwa na shukurani, tukiwa na furaha, tukiwa na amani. Tunaomba na kushukuru ni katika jina la Bwana Mwokozi wa maisha yetu Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ila bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.